So nafikiri wiki kadhaa zilizopita tulikuwa tumeona Puff Daddy au P DIDDY ameweza kuomba dhamana kwa mara ya tatu, lakini mwisho wa siku haikushindikana, haikuweza kufanikiwa. Sasa unaambiwa wakati tuhuma kibao zinazomkabili zikiwa bado hazijapoa, nguli wa biashara ya muziki duniani Sean Diddy Combs anakabiliwa na msululu mpya wa kesi zinazomtuhumu kwa unyanyasaji wa kijinsia ikiwemo kumnyanyasa kingono mvulana wa miaka 16. Takribani kesi 6 ziliwasilishwa mahakamani jana Jumatatu jijini New York na wanawake wawili pamoja na wanaume wanne, kesi ambazo zinajumuisha matukio yaliyotokea mwaka 1995 hadi 2021. Walalamikaji hao ambao hawakutajwa wanadai kuwa baadhi ya unyanyasaji huo ulitokea kwenye pati za DIDDY ambazo zilihudhuriwa na watu mashuhuri na wasanii wa muziki. Mawakili wa DIDDY walikanusha madai hayo wakisema katika taarifa hizo ya kwamba mteja wao hajawahi kunyanyasa mtu yeyote kingono. Ya mmoja wa wanaomshtaki P DIDDY alisema alikuwa na umri wa miaka 16 alipohudhuria moja ya pati iliyoandaliwa na Sean Diddy Combs huko Hamptons mwaka 1998, ambapo wakati wakiwa katikati ya mazungumzo ndani ya sherehe hiyo, DIDDY alimwamuru avue nguo. Kesi nyingine iliyowasilishwa jana Jumatatu ni pamoja na madai ya mwanamke ambaye anadai BMW Combs alimbaka katika chumba cha hoteli mwaka 2004 alipokuwa mwanafunzi wa chuo akiwa na umri wa miaka 19. Ni msululu wa kesi ambazo zinaendelea kumkabili Sean Diddy Combs na bado hatima haijajulikana, Bado kesi haijatangazwa rasmi. Ya, nafikiri hao ni moja ya machache tuliobahatika kuwa nayo. Nafikiri cha kukusii, endelea kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu tunapo upload, uweze kupata notification ya.